Am ikiingiwa takhsis inakuwa na takhsis ya aina mbili, ima takhsis bimunfasil au takhsis bimuttasil. Ima ifanye takhsis kwa kitu ambacho kimeambatana nacho ndani au kwa munfasil. Yani mfano hii aya imekuja aya hurmat alaikum almaita, afu ikaja takhsis ya nje kabisa kwenye sehemu nyingine kabisa ambayo ni nini? Hadithi. Takhsis ima iambatane na am au isiambatane hiyo katika sehemu nyingine. Sheikh anasema al-am al-makhsus bimunfasil, kwa kitu cha nje ziko aina sita. Akasema ya kwanza al-hiss alladhi yudraku bi al-hawas al-khamsa, yenyewe imekuja lafzi ya am, lakini hizi kwa Kiswahili hawas imeita nini? Ima kwa macho au kwa kushika au kwa kuonja au kwa kunusa au kwa kusikia, imeingiwa na takhsis. Mfano mzuri, Allah amesema kwenye sura Ahqaf, tudammiru kulla, Sheikh Siski, tudammiru kulla shay'in biamri. Allah aliwatumia adhabu akasema kikavunja kila kitu. Kulla ni lafdhi ya am, kikaangamiza kila kitu. Hii upepo imeangamiza kila kitu. Tunasema je, hii ni am? Ni am hii haijaingiwa takhsis? Ni am mahfudh? Sheikh, au tusimamishe darasa, naona kama mmechoka. Zibaki dakika 15 si 20, vumiliane kidogo. Mashekh, Allah anasema kikaangamiza kila kitu. Hii adhabu alioshushiwa kikaangamiza kila shay. Kila shay nini? Ni am, ni lafdhi ya am. Kila kitu ni lafdhi ya. Je, kimeangamiza kila kitu? Kwa sababu gani? His imekujulisha kwamba mbingu na maeneo mengine yalibaki kama, kwa hiyo haikuangamiza kila kitu. Sawa? Na hapa pia ilitokea munakasha Imam Ahmad na baadhi na Ibn Abi Duad mkubwa wa Mu'tazila au mwingine kama sijakosea, akasema yule mwenye akida, Allah tuhifadhi, kimu'tazila, akasema Qur'an ni kiumbe. Al-Qur'an kiumbe. Kwa sababu gani? Allah anasema Allahu khaliqu, Allah ameumba kila kitu. Allah ameumba kila kitu. Na Qur'an ni kitu, si kitu? Ni kitu. Kwa Qur'an imefanya nini? Kwa ukatumia lafzi ya am ambaye ni kulla. Imam Ahmad akamuuliza, akamwambia tudammiru kulla shay'in biamri, kaangamiza kila kitu kwa amri ya Mola wake. Je, iliangamiza mbingu na ardhi? Maeneo mengine kuangamiza. Kwa hii ni am, lakini nini? Dakhala bihi takhsis. Takhsis gani? Ni munfasil. Kwa kutumia la bimunfasil, naam, kwa kutumia his. Allahu khaliqu kulli shay. Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu. Je, Allah amejiumba? Imetokaje hii kwa akili? Ya kwanza hisi, ya pili ni akili, sababu Mwenyezi Mungu hatujamuona. Ni kwa akili, sawa? Sawa, mashekh. Tayib. Huenda ikaja takhsis ya nje ambayo kwa njia ya ijma'. Mfano, inna almaa tahurun la yunajisuhu. Angalia, ya kwanza imekuja nini? Hasr. Inna almaa tawkid hiyo. Tahurun imekuja ithbat. Sawa? Naam, inna almaa tahurun la yunajisuhu shay. Ikafidisha kwamba maji yote nini? Ni tahir. Ambayo la yunajis. Idha balagha alma'u qullatayn lam yahmil khabath. Madama ni nyingi, kwa hiyo haitobeba nini? Najis. Lakini hapa kuna khas. Kuna hii si am, hii takhsis. Si kila maji ikifika wingi maana yake ni tahir. Imekuja ijma' ya kwamba kuna takhsis. Ijma' gani? Idha taghayyara Launuhu au rihuhu au ta'muhu, itakuwa nini? Najis. Kwa hiyo khas imekuja kwa njia ya ijma'. Shekh wazi. Ya nne, an-nass al-khas. Nas imekuja kuonesha kufidisha wingi, afu imekuja nas nyingine ya nje kufidisha kwamba hii sio, haifidishi nini? Wingi. Jana tulitaja hapa nasakh ya kitabu kwa kitabu, Qur'ani kwa Qur'an, au Qur'ani kwa sunna, au sunna kwa Qur'ani, au sunna kwa sunna. Nne. Pia kwenye takhsis hivyo hivyo. Inakuja lafdhi kwenye Qur'ani ya wingi, Qur'ani mahala pengine inakuja kufanya nini? Takhsis. Au inakuja lafdhi kwenye Qur'ani ni wingi, sunna inafanya malizeni ni hedhi tatu. Msije mkanishika Shafi'i mkasema tumesema ni tahara tatu. Thalathat quru si hedhi, ni tahara. Jana tumeeleza. Sawa mashekh? Kwa hiyo ni nini? Ni hedhi au tahara au tahara tatu. Sawa? Lakini yule mwenye mimba eda yake inaisha lini? Kuzaa. Lakini hapa tumesema wal mutallaqat, alif lam, wale walioachwa talaka wote. Tunasema hii ni am, imeingia takhsis. Takhsis imekuja kwa njia gani? Ya Qur'ani pia ni wote mmehifadhi. Nini anasema? Hatta yadhana hamlahun. Na wale na mimba eda yao ni mpaka wa nini? Wazae. Sawa mashekhe? Tayib. Ya pili imekuja lafzu am, afu ikaja sunna kufanya nini? Sunna moja kufanya nini? Takhsis. Nimeitaja kabla, yani kabla qalil nimeitaja hii mfano. Hebu changamsheni akili. Lafzi ya Qur'ani imekuja kwa wingi, afu sunna ikaja ikafanya takhsis. Nimeitaja hapa. Nikasema hadithi yenyewe ni hadithi ya Ibn Umar kwenye Abu Daud. Nataka na zawadi. Kabla dakika 5 nimetaja. Lafzi imekuja kwenye Qur'ani kwa njia ya wingi, inaonyesha am, lakini sunna ikaja ikafanyia khas. Nimetaja jamani. Nimetaja. Nikukumbusheni. Zawadi naondoka nayo mwenyewe. Allah amesema hurrimat alaykum almayta, ameharamishiwa maiti, mizoga yote ni haram kwenu. Hii ni am. Ikaja takhsis kwenye sunna ambayo ni nini? Uhillat lana maitatani. Nimetaja sasa ya Rasul. Nimeondoka na zawadi yangu. Ya tatu, sunna kwa sunna. Imekuja lafdhi ya sunna kwa wingi. Imekuja lafdhi ya sunna kwa wingi, alafu sunna nyingine kaja kafanyia takhsis. Sawa mashekh? Mfano Mtume amesema fi masaqati samaa wal ushr, zaka ya mazao ni moja chini ya 10. Hii ni am. Kwa hiyo chochote ambacho hasad, chochote ambacho kimepatikana faida ya mazao unatoa zaka 10. Lakini kaja sehemu nyingine laysa fi maduna khamsati awsuqin sadaqa, imetaja nisabu, akasema si kila ambacho kimetoka au mazao ni zaka, isipokuwa kila ambacho kimefikia khamsatu awsuq, kiwango fulani. Na wasaq moja ni sawa na saa 60, na saa moja ni sawa na mud 4, na mud moja ni sawa na gramu ya 560. Tutaje, tuandike nisabu ya zaka. Mtume anasema laysa fi maduna khamsati awsuqin sadaqa, si ndio? Khamsatu awsuq. Wasaq moja ni sawa na saa 60, kibaba 60. Saa moja ni sawa na mud ngapi? Mud ni hii 1 2 3 4, kibaba kimejaa. Na mud moja ni sawa na gramu 560 gramu. Haya, piga hii kwa hii, kisha ukishapiga hii piga na hii 60, kisha piga na 5. Nana calculator? Mashe tusaidiane. 560 gramu piga mara 4. Tutapata 0 4 20, inakuwa 2240. Piga 60 inakuwa 0 0 4 12 6, kamata 1 6 kwa 12 13. Piga mara 5 Utapata ngapi? Utapata 0 0 0 30 2 3 15 7 6. Utapata gramu 672,000 gramu, ambayo kwa kilo ni ngapi? Ni kilo 670. Ikishafika mazao yako kilo hii, ndio unaanza kuhesabu, unatakiwa utoe zaka. Lakini mwanzoni Mtume alisema nini? Chochote ambacho kitaoteshwa na mbingu, makefi masakati sama, manake mvua ikaotesha mazao, kuna zaka. Lakini kwenye sehemu nyingine akasema ikifikia nisabu ya kilo 672. Sawa Sheikh? Ham na khas imeisha. Twendeni mlango wa mwisho kabisa wa dalalat al-alfadh, ambayo ni mutlaq na muqayyad. Mutlaq na mutlaq ni kama am, yenyewe inafidisha wingi, lakini wingi wa mutlaq si wingi wa istighraqi, bal shumul badali. Mfano nikikwambia akrim at-tullab, wakirimu wa wanafunzi, maana yake unatakiwa uwakirimu wanafunzi wote, wanafunzi. Lakini nikisema akrim taliban, unatakiwa mkirimu nani? Mmoja. Nisipomkirimu yoyote napata nakosea, sawa. Lakini ni akrim taliban, hapa natakiwa nimkirimu yoyote miongoni, kwa hiyo hapa ni wingi. Lakini nikimkirimu mmoja wenu ni msha. Kwa hii ni badali na hii shumuli. Sawa Sheikh? Muqayyad ni aksi ya mutlaq. Muqayyad iliyo banwa. Mfano Allah anasema nini Allah? Fatahriru raqaba. Kwenye kafara alisema ni kuacha huru mtumwa. Lakini mahala pengine alisema fatahriru raqabatin mu'mina, akataja akaongeza wasf. Moja ya kuifanyia taqyid mutlaq ni kuongeza wasfa. Mkirimu akrim taliban, lakini kaongeza akrim taliban dhakiyan. Hapo naifanya taqyid sababu nimeongeza wasfa mpya. Mashekh, tumalizie kitu cha mwisho kwenye mutlaq na muqayyad. Ili mutlaq ni upana, ifanyie taqyid inakuja katika hali nne. Sawa mashekh? Hali ya kwanza, mutlaq na muqayyad zimewafikiana katika hukumu na sababu. Kwenye mutlaq kuna hukumu na sababu, na kwenye muqayyad kuna hukumu na sababu. Hukumu na sababu ya muqayyad na hukumu na sababu ya mutlaq zime nini? Zimeambatana. Hii bil ijma' inafanywa taqyid. Sawa mashekh? Mfano wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema yule ambaye alikosa viatu kwenye haji avae nini? Khuf. Mtume alisema avae khuf. Kwa hiyo hukumu hapa ni kuvaa, sababu kwenye haji, sababu ni kwenye, usisahau sababu kwenye haji. Lakini mahala pengine Mtume alisema nini? Aliongeza wasfa, akasema yule aliyekosa kanda mbili au viatu avae khofu, lakini khofu hizi azifanye nini? Azichane kwa chini, kwa sababu khofu ili kuweza kufuta kwenye khofu au viatu au soksi ni lazima ivuke mahalu alfard ambaye ni ka'bain, iwe jua. Mtume akamwambia wachane, madamu amechana hapa manake iko sawa, kwa sababu katika vizuizi vya haji au muhrim ni kuto kuvaa kitu ambacho kinafunika. Na masahaba walikosa viatu, Mtume akamwambia nini? Vaeni khofu. Hii iko pana, lakini sehemu nyingine akamwambia vaeni khofu, lakini mfanye nini? Akaongeza wasfa mcha. Hukumu ya mutlaq kwanza ni kuvaa khofu, sababu kwenye haji ihram. Na ya pili hukumu ni kuvaa khofu lakini kuchana, na sababu ni ile ihram. Kwa hiyo zimeambatana kwenye hukumu na sababu na hukumu na kwa ikawa ijma', sio kuvaa khofu tu, bali unavaa khofu na unafanya nini? Kwa sababu ile imekuja mutlaq na hii imekuja muqayyad, ijma'an yuhmal mutlaq ala mashaka wazi. Upande mwingine Sheikh hapa anataja, anasema hukum ina sababu zote ziko tofauti. Yani hii imekuja mutlaq ina hukumu kivyake, sabab kivyake, na imekuja muqayyad ina hukumu kivyake na sabab. Imani hii mabhath ya mwisho kwenye dalalat al-alfaz. Naomba mzingatie dakika tatu, naomba mzingatie hapa. Ijma'an Haibebeshwi mutlaq kwenda kwa mfano. Allah ametaja kwenye wudhu, ametaja nini? Kuosha aidiakum ila mikono yenu mpaka kiganja mpaka mirfaq, si ndio? Hii imekuja hukumu kuosha mpaka kwenye sababu ni kwenye wudhu, si ndio? Lakini kwenye kukata mwizi mkono, Allah amesema tu faqta'u aidia, imekuja mkono. Hii hukumu ni kukata mkono, sawa? Sababu ni nini? Uwizi. Kwa zimetofautiana katika sababu na hukumu. Je, utasema mwizi anakatwa mkono mzima? Haitobebesha mutlaq hii kwa muqayyad. Kwa sababu gani? Zimetofautiana kwenye sababu na zimetofautiana kwenye kwa ijma'an la yuhmal. Mashaikh wazi. Ya tatu Sheikh ametaja anasema muwafaq yattahid fi al-hukm wa yakhtalifa fi as-sabab. Naam? Naam, muwafaq lilmutlaq fi al-hukm la as-sabab. Sheikh anasema hapa zimewafikiana kwenye hukumu lakini zimetofautiana kwenye sababu. Allah aliposema fatahriru raqaba, hapa ilikuwa kafara ya kunini? Ya kuua, ni kuacha huru. Kwa hukumu ni moja ambayo nini? Kuacha huru, lakini sababu ilikuwa kwenye kafara ya kitu kingine. Na huku kwenye kafara nyingine na hisi ya dhihar kama sijakosea, akasema tahriru raqabatin mu'mina, akasema ni kuacha huru mtumwa, tena mtumwa huyo awe. Kwa hiyo hapa imeongezeka wasfa zaidi. Kwa makini, hukumu hapa ni kuacha huru na huku kuacha, lakini sababu zimefanya nini? Hapa kwenye kafara nyingine na hii kafara, Hanafia wakakataa, wakasema huwezi ukabebesha hii kwa hii. Huyu ataacha huru mtumwa anayemtaka na huku ataacha huru mtumwa muumini, sawa. Lakini jamhuri wanasema hapana, huku lazima pia itabebwa, madama hajatajwa muumini, lakini huku imetajwa na hukumu zimefanana, lakini sababu zimekhtalifiana, itabebwa hii kwa mfano wa mwisho au kismu ya mwisho. Sababu zitofautiane, hukumu zitofautiane, lakini sababu ni moja. Hii tushataja mwizi. Kismu ya nne anasema muwafiqan lilmutlaq fi sabab duna alhukm. Hii kwetu sisi Shafiia tunaifanyia taqyid, tutaibeba hii kwa hii. Mfano kwenye wudhu Allah ametaja mkono mpaka kwenye marafiq, si ndio? Lakini kwenye tayammum hakutaja. Lakini hapa hukumu nini? Hukumu tofauti. Hii hukumu ya kuosha na hii hukumu ya kufuta. Tayammum ni kufuta, lakini kwenye wudhu ni kufanya nini? Kuosha. Lakini sababu yote ni moja, ni fanya nini? Raf'u alhadath. Sawa? Shafi'i wanasema madama sababu zimeambatana, hukumu tofauti, tutaibebesha. Lakini madhahibu mengine wanasema Allah amesema kufanya tayammum kwa ni kiganja tu. Na maana madhahibu mengine wanasema ni kufanya unaanza hivi. Lakini Shafi'i anasema ushafuta hapo unakuja mpaka kwa sababu gani? Umebebesha mutlaq kwa qayyad. Umesema kwetu sababu zikiambatana, hukumu zikitofautiana kwetu ni taqyid. Hii tafarrada bihi ash-Shafi'iyya. Kwa hapa mlango wa dalalatul alfadh imekwisha. Kwa hiyo tumemaliza hukumu shar'i, tumemaliza adilla muttafaq, tumemaliza na dalalatul alfadh. Imebaki robo ya mwisho ambayo ni robo nyepesi. Kesho inshallah tuta kwa ugumu usul fiqh chakusha biidhnillah. طيب, fungua mlango wa maswali. طيب, hakuna maswali. Subhanaka. Naam Sheikh. Swali moja tu mashekh. Naam.